Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mpira umekuwa ni baraka kubwa sana kwa mashabiki ama wadau wa kandanda, na kila mtu anatamani kujua issue imekaaje katika swala zima la timu yake, labda imefanya nini, lakini pia ubora wake, lakini pia sajili zake. Hapa hatukosi kuzizungumzia timu ambazo zinafanya vizuri katika Tanzania sasa ama Afrika ya sasa. Hapa ninaizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, naizungumzia timu ya mabingwa mara 28, imezaliwa mwaka 1935. Ni once again by the way, naizungumzia Yanga Sports Club ambao makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, lakini pia naizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, naizungumzia Simba Sports Club ambapo makao makuu yake yapo mitaa ya Kariakoo ama Oysterbay jijini Dar es Salaam, Tanzania. Sasa siku ya leo tuko na kile ambacho nakipenda mtazamaji wa Winner Media, natumaini utakuwa salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like, una comment, hapo utakuwa mjanja kila siku, kwa sababu tunakupa kile ambacho wewe Mtanzania unapenda, kwa sababu Winner Media ni chimbo pekee kabisa la habari za michezo zenye ukweli takriban asilimia 100. Hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like, una comment, hapo utakuwa mjanja kila siku na kupata kitu ambacho kinapenda roho yako. Sasa leo bwana, nimekuletea kikosi cha Yanga mabingwa mara 28. Kumbuka sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Engineer Hersi amezidi sana kupiga mwingi katika swala zima la football, lakini pia katika swala zima la uongozi wake. Kumbuka uongozi wake basi umetaradadi kweli kweli. Basi bila kupoteza wakati, Yanga wameshakwisha kutua katika jiji la Mwanza kwa sababu wanaenda kuzisaka alama tatu ili kuhakikisha kwamba msimamo wa ligi bado wanazidi kutaradadi katika hatua hapa na pale. Kumbuka sasa hivi katika msimamo wa ligi wanazidi kuongoza wenyewe. Kumbuka ni moja kati ya timu ambayo inatambulika katika swala zima la ligi kuu. Hata msimu uliopita ubora wake ulikuwa mkubwa kwa sababu walifanya vizuri na kupata magori ya mapema mapema. Ndivyo ambavyo mambo ni makubwa kweli kweli, hata sajili zake zimefanyika kwa ukubwa, kama sajili tu wa Stephane Aziz Ki, bonge la moja sajili ambayo imezua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Bila kupoteza wakati, nikiwa na kikosi changu ambacho amekiandaa kocha wa UEFA, namzungumza kocha Nabi, kocha mwenye upeo mkubwa, kocha mwenye akili nyingi ya kimpira. Hata katika swala zima la kombe la shirikisho basi wamepata kupata nguvu kubwa. Hata rais wa Tanzania hapa namzungumzia Mama Samia Suluhu amezidi kupiga mwingi na kujaribu kuisifia hawa ndo wanaume wa shoka, amewaita hawa ndo wanaume wa shoka. Hata baadhi ya mitandao ya kijamii imejaribu kukingia mgongo swala hili kwa sababu kila mtu alitamani kujua labda kama wachambuzi kana Jemedari alisema kwamba Yanga Sports Club haiwezi kutoboa kimataifa, lakini pia kimataifa ndivyo ambavyo imetoboa. Ni moja kati ya timu ambayo inawakilisha Tanzania katika swala zima la Afrika. Kumbuka CAF inaongozwa na rais mwenye upeo mkubwa hapa namzungumzia Patrice Motsepe. Bila kupoteza wakati, niko na kikosi changu kizito kwelikweli ambacho nilichokiandaa kocha Nasreddine Nabi, kocha wa UEFA. Sasa maana kikosi changu ambacho hichi ni kikosi cha Yanga dhidi ya Kagera Sugar ambapo mechi itacheza majira saa 10 katika uwanja wa mitaa kule ya Mwanza. Bila kupoteza wakati, linda mlango anamzungumzia Diarra, screen protector mwenyewe Mdaka Mishare anakiwakilisha kinomanoma. Kuna Kibwana, kuna Lomalisa, kuna Job, kuna Bangala, kuna Aucho, kuna Sure Boy, kuna Moloko, kuna Mayele, kuna Faisal, kuna Molson. Lakini pia katika upande wa sabu kuna Msheli, kuna Baka, kuna Mwamnyeto, kuna Mauya, kuna Gadieli, kuna Kisinda, kuna Faridi, kuna Makambo. Sasa watu wamejaribu kuniuliza leo kwa sababu kwa nini kikosi hichi hujamleta Aziz Ki? Bana Aziz Ki ana kesi yake nzito kweli kweli ambayo imezua gumzo na kutake over like never before sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu Aziz Ki ni moja kati ya mchezaji ambaye anazidi kuhappen this time around na kuzua gumzo, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa zuri sana katika kuhakikisha kwamba amejaribu kupendezesha Yanga kwa sababu ni ubora wake umekuwa mkubwa hata katika swala zima La uchezaji wake. Aziz Ki amefungiwa mechi 3. Hii ni mara baada ya kufanya kosa kubwa kutoa heshima kwa wapinzani wake. So swala hili likawa limetake over yeye na mchezaji wa Simba pale namzungumzia Chama, wote wako kwenye jela la siku la mechi 3. Tungojee mambo yanakuwaje makubwa, na Aziz Ki anapokuambia sasa hivi yuko nchini kwao Burkina Faso na ni kiungo maridadi kweli kweli ambao wamejaribu kuwakilisha na kupeperusha bendera ya Yanga mpaka mitaa Tunisia, lakini pia amini Afrika kiujumla inamtambua kwamba ni moja kati ya mchezaji mzuri, lakini pia ni moja kati ya mchezaji ambao katika swala zima la uchezaji wake umekuwa kwa uzuri na kwa ubora zaidi. Ndivyo ambavyo kikosi cha Yanga dhidi ya Kagera Sugar, tungoje makubwa kweli kweli. Labda mkoko utakaje katika hatua ya uwanja wa mitaa kule Mwanza, kipi ambacho kitajiri na kila mtu anatamani kujua issue imekaje katika swala zima la ushindi wa magoli ya mapema mapema. Ndivyo ambavyo kwa siku ya leo wanakusha kutamatisha. Ndivyo ambavyo tungojee issue na kaji katika mkoa wa Mwanza ama jiji la Mwanza, labda Yanga watafaulu katika hatua hii hapa. Nakumbuka Yanga ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sana katika swala zima la ushindi katika ligi kuu. Tuone itakaaje, labda Yanga katika kikosi alichokipanga kocha wa UEFA, kocha Nabi, profesa mwenye akili nyingi, watu wanapenda kumuita hivyo. Hata siku ya of course ile siku ambayo wanakuja kupokewa Yanga ambao walitoka kule Tunisia, alisifiwa zaidi kocha Nabi, ikionekana wazi kwamba ni moja kati ya kocha mzuri kweli kweli katika swala zima la magoli, hata ubora wake umekuwa ni maridadi kweli kweli. Tuone issue na kaji katika swala zima kutafuta magoli ya mapema mapema. Tuone labda alama tatu hizo watazifanyieje, tuone tutakaje. Tabiri lako ni upi? Niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Hii ni Winner Media, usisahau kusubscribe kwa wingi, kushare, like na comment. Hapo utakuwa mjanja kila siku.